So, karibu sana mtazamaji wa Dizzim Court. Mimi naitwa Dini, niko na Mo Savage kama kawaida na tunaelekea mwishoni mwishoni mwa mwaka 2025 na alhamdulillah eh.
Yes. 2025. Yeah.
Tumebakiza siku chache tu tuweze kumaliza mwaka. Ha?
Bado muda mchache sana tumalize mwaka, lakini mambo ni mengi kuelekea kwenye mwisho wa mwaka, mambo ni mengi,
Mambo ni mengi. Mambo ni mengi sana. Okay, kwa tukianza kuna vitu vingi sana unajua vya kuongelea, lakini tukianza tu unajua sasa hivi wasanii wanapitia yani nilisema tunaanzaje vile hii ya nanili ya mbaba.
vingi mno. Ulikuwa unataka kusema wanapitia wakati mgumu wasanii?
Ngoja hii ya mbaba hii tunazungumzia.
And anyways ni kwamba sasa hivi kitu ambacho wasanii wanatakiwa kukijua kwenye career yao ni kuhusu umuhimu wa management.
Ni kweli.
Sio, umeelewa? Na kwa kipindi ambacho tuko nacho sasa hivi ama wao pia ambacho wako nacho na ambacho tunakipitia sasa hivi, ndipo sasa wasanii management inahitajika kwa kiwango kikubwa sana.
Na ndo tunajua wasanii wengi hawana management kwa kipindi hiki.
Ehe, na ndo tunajua wasanii wengi wanakosea sana kwenye kuongea ongea hovyo.
Wanakosea sana. Yes, yani kwa kipindi hiki ndo tumejua kwamba kumbe wasanii wengi wa Tanzania hawana management, si ndio?
Kuna mtu anaweza kaa anasema ana management, lakini management haionekani inafanya shughuli gani.
Haionekani sasa hivi, si ndio? Watu wanakosea ni kwamba yani leo hii we Medi uko una hustle, unaenda studio unafanyaje? Wale watu ambao unafuatana nao studio wale kukicha nini ndio wanakuja eti unawageuza wanakuja kuwa mameneja wako.
Afu wasanii aliowaambia kwamba mtu aliyokusaidia kipindi ulikuwa na shida ndo anaweza kuwa manager wako ukijipata ni nani?
Ndo meneja yako nani? Kwa sababu kipindi hiki ndicho kipindi ambacho yani sasa hivi kipindi ambacho tuko nacho sasa hivi ukikosea umeenda mazima.
Ndio.
Mimi nimempongeza sana Marioo. Marioo ameamua kujisacrifice, yani amejitoa, ameachia ngoma unajua Marioo.
Lakini naye hana management.
Eh?
Naye hana management pia. Si yeye ndo alikuwa anaongea na mashabiki.
Mimi nafikiri ngoja tumuite mbaba.
Yeye mwenyewe alikuwa anaongea na
Ngoja tumuite mbaba. Sasa mbaba, we ni mdau mdau, eh?
Mm. Naam, naam.
Sio ni mdau, huyo ni mdau.
Ni mdau. Yaani mimi naona mbaba kana anaingia anatoka, anaingia hataki kuingia.
Kwanza mnaniogopesha, mnaniogopesha.
Aingie, yani yumo ndani, mweke ndani kabisa. Yaani
Na amani hapa lakini maana nyinyi
Amani ipo.
tuko vizuri.
sio watu wa kuwazoea nyinyi.
Sisi tuko vizuri.
Hapana, sisi tuko vizuri.
Yeah.
Na hii ni Dizzim Court.
Naam.
Dizzim Court.
Ni kwamba sisi hatutoi tu hukumu, lazima tu tuna ushahidi, tumekusanya mafaili.
Ushahidi wa kutosha. Sasa sisi tunataka uzungumzie kwa kipindi hiki ambacho kipo, si ndio eh?
Mm, mm.
Unaonaje wasanii wa Bongo na management zao hasa kwa kipindi hiki kigumu ambacho tunaamini sasa hivi wasanii wanapitia wakati mgumu?
Nani wa kuwaokoa wasanii?
Mm, ya,
Nani wa kuokoa?
Wafanyaje wasanii?
mimi yawezekana labda hata mimi njia yangu inaweza isiwe kiivo, lakini kwangu mimi naona tu ni wasanii wanakuwa pressurized sana, na wao wameshakubali kuipokea hiyo pressure.
Ndio.
Lakini on my side kabisa wasanii wako wengi, lakini hukumu imetoka in general.
Ndio.
Hiyo ndio mimi naweza nikasema haiko sawa, kwamba wasanii wako wengi, lakini hukumu imetolewa industry, yani industry nzima imehukumiwa maybe kwa makosa ya watu wachache, ambao kwangu mimi nasema mlaji ambaye ndio tajiri yetu msikilizaji, hiyo hukumu kama amekosea, ingebidi a highlight wale ambao wanahisi yeye wamemkosea, wamewakosea, lakini wasihukumu industry nzima, kwa sababu kuna ma underground wametoka leo, kuna ma underground wanataka watoke kesho, na kuna wasanii walikuwepo hata wahusiki kwa chochote.
Ndio.
Kwa hiyo kusema kutoa hukumu kwa watu wote, naona itakuwa haiko fair kwa wasanii wengine. Lakini pia hii imetokea liwe kama fundisho la wasanii, kwa sababu Bongo sanaa inachukuliwa kama by the way. By the way ni kwamba ni siipo tu, si ni issue yangu, lakini sanaa ni biashara.
Ndio.
Biashara ina misingi yake. Ndio maana hata kwenye duka kuna madaftari ya kuandika kilichoingia, kilichotoka, kila kitu. Kwa kila kitu kina procedure. Hakuna kitu kibaya sasa hivi kwa wasanii, kwa sababu platform za kuzungumza zimeongezeka. Hiyo ni riski kwa wasanii, na kama nafasi ya kuongea imepatikana, hapo ndo unakuja kuona nguvu ya management, kwamba kwa sababu muda wowote una uwezo wa kuongea, inabidi tukulinde wewe usiongeongee.
Ndio.
Ndio.
Na ndio maana ukija kuangalia kuna wasanii wengi wanajiingiza kwenye matatizo kwa sababu hawana management nzuri ya kuwaambia waongee nini.
Wanaongea ongea wenyewe.
Wanaongea ongea, mtu kaamka tu na mamizuka yake anaongea, kumbe unachokiongea ndio kinazidi kukupoteza kwenye game. Tatizo la muziki na media, niliwapa mfano. Muziki na media, anguko lake ulioni siku moja, ndio tatizo lake. Media pamoja na muziki, anguko lao unakuja kuliona baada ya miaka miwili, mwaka na nusu. Kwa sasa hivi msanii unaweza ukajiona bado unafuatiliwa, lakini taratibu wale watu wanaondoka. Kwa management Ndio msingi wa wasanii. Hata sasa hivi kama wasanii wangekuwa na strong management, wasanii wengi yawezekana wangesaidiwa kutoka kwenye hichi kiama, kwa sababu kwenye management kuna watu wapo ambao ni wataalamu wa kitu gani uongee, muda gani tutoe nyimbo, ili jambo tu react vipi. Lakini huwezi kuweka management ya washikaji zako wanaokuvumilia wewe kuimba usiku kucha studio, ndio wao kesho unawapa management kwa sababu wako loyal. Hapana. Ajiri ma professionalism. Kuna watu wana professional yao. Yani ajiri ma professional ili waweze kukusaidia.
Oh.
Msanii inabidi uwe na mtaalamu wa masoko, uwe na mtaalamu wa speech na kuzungumza, uwe na mtaalamu wa mavazi, uwe na mtaalamu wa sound. Yaani kuna vitu watu kama saba hivi inabidi uwe nao nyuma wakusaidie, lakini mtu wa muhimu ni yule anayelinda image yako kama msanii.
Uwe nao nyuma.
Yeah.
Wasanii waliojitoa kuzungumza wao kwa kifupi kupitia Dizzim Court wamekosea.
Kwa sasa kwani Harmonize ameongea baada ya kutajwa ndio ameongea.
Na
Hakuwa anataka kuongea Harmonize.
sasa ndio tunazungumzia management hapa, lakini Harmonize ana managers watatu, mpaka kuna mmoja anatoka Nigeria.
Au angekaa kimya.
Sasa management umeipa mamlaka. Unaweza kuwa na management lakini hauipi mamlaka. Bwana, usitoke saa 2 asubuhi.
Wewe ukatoka
Saa 1:30 aisha kuona umepost upo kwenye bata.
na ukalai.
Hauna management. Kwa sababu msanii ndo analipa management.
Ndio.
Kwa msanii ni amewaajiri management. Ushaelewa? Kwa hiyo lazima wewe ukubali kuongozwa kwanza. Hilo ndo la msingi.
Usilete na walipa mimi.
Kwa sasa hivi ndio tumekuja kujua kwamba wasanii wengi hawana management kwa kipindi hiki, wana washikaji kwa kipindi hiki kipi.
Wana washikaji. Wasanii wengi wana washikaji, sio manage.
Wana timu ya watu wao wa karibu.
Wana timu za washikaji wa karibu.
Okay, kwa hiyo mwakani sasa Mwenyezi Mungu akitubariki tukae, unawashauri nini sasa wasanii hawa? Kitu gani cha kuzingatia zaidi kwa mwaka 2000 na kwa sababu tumebakiza siku chache tu.
26. Bado siku chache. Tuna wiki kadhaa tu, mbili kadhaa, mbili of course zimebaki.
Yeah.
Tuondoke na huu mwaka tunaingia 26.
Of course tunacholilia zaidi ni msanii sasa hivi hali kwa matamasha. Kwa sababu matamasha tuliyaua sisi wenyewe.
Au hapa hatujakuelewa.
Mnanielewa? Matamasha zamani tulikuwa tunalipa.
Yaani mashabiki wanaingia wanalipa viingilio.
Yes.
Ambapo sasa hivi
Sisi wenyewe tukaua hiyo system. Kwa sababu hivi msanii hawezi kulipa kwa sababu tulishamzoesha ile raha ya kuingia bure kumuona msanii. Hawezi lipa huyo mtu. Kwa hiyo magonjwa mengine tunaweka sisi wenyewe. Kwa hiyo tusilaumiane sana kwenye magonjwa ambayo tunayatengeneza sisi wenyewe.
Ndio.
leo
Maana sasa hivi kisingetokea hicho, naamini mpaka sasa hivi labda show za kulipa uwanjani zingekuwepo.
ndio
Lakini show za bure zilikuwa nyingi. Na niwaambia anguko la muziki na media zikoje?
na watu
Kwa hiyo kama umefanya show za bure nyingi, huwezi kuona mabadiliko mwaka huo huo.
Taratibu.
Kuna mabadiliko utaanza kuyaona baada ya muda, ambao ndo sasa hivi mkiandaa show za uwanjani watu hawalipi. Yaani ushaelewa?
Ndio.
Yes. So hiyo ndo impact. Kwa hiyo tunahitaji weledi. Kwa mfano sasa hivi uzuri wasanii wengi wameanza kuzifahamu issue za haki miliki. Yaani kwamba sasa hivi msanii sauti yangu ikitumika sehemu fulani fulani naweza najua naenda kushtaki hapa, kushtaki hapa, kushtaki hapa. Kumbe kuna easy money kwenye media industry kibao. Kuna makampuni mengi sana Bongo yanawakosea wasanii. Lakini hawajui, wanaishia kuliwa tu hela. Ila kuna wasanii hapo wangeenda kwa wanasheria walikuwa na kesi kibao kwenye makampuni wanalipwa fidia. Kwa game ya Bongo tumefocus kwenye vitu vidogo, tuangalie vitu vikubwa.
Vikubwa. Nafikiri tumemaliza, si ndio?
hii tumemaliza hii.
Sina kesi jamani.
Hauna kesi.
Tuna kesi
Lakini namalizia tu, haya ni mawazo yangu.
na tunaheshimu
Ya mbaba.
Kwa hiyo was take it personal, au sio?
mawazo yako.
Yeah.
Faili tunalitunza, wewe usijali.
Yes.
Hukumu hatutoi.
Bana mimi nawakimbia.
Haya, karibu sana.